Kukaa masaa takriban 24 kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, wananchi Young Africans wameshushwa tena na mnyama Simba mara baada ya yeye kushinda mechi yake ambayo ilikuwa inatazamiwa kuwa ni mchezo mgumu ambao utaenda kutokea kutokana na performance ya Tabora ambavyo ipo kwa hivi karibuni. Tabora ambayo ilimfunga Yanga, Tabora ambayo ilimfunga Azam FC, lakini Tabora ambayo ilionekana kuendelea kuimarika. Ukitazama namna ambavyo alikuwa anazungumza afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala, ni kama walikuwa wanajiamini kwa kiasi kikubwa kuondoka na alama tatu muhimu mbele ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mambo yamekuwa tofauti, mabao 3-0, mabao mawili ya Leonel Ateba Mbida na bao moja la Shomari Kapombe yakaididimiza Tabora United wakisalia nyumbani kwao wakiwa na alama 0 kati ya alama tatu ambazo walikuwa wanazipambania dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na mnyama Simba kukwea hadi kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akiwa amecheza michezo 16 na kufikisha pointi 43, huku Yanga akiwa nafasi ya pili michezo 16 pointi 42, Azam FC nafasi ya tatu michezo 16 pointi 36, Singida Black Stars nafasi ya nne michezo 16 ina pointi zao 33. Hii ni nne bora tunaweza kusema hivyo, ambao wako juu ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, huku mambo yakiendelea kwa mengi zaidi kuelekea duru la pili ambalo linafuata, kuhakikisha kwamba kila timu inaenda kupambana kuhakikisha kwamba inakuwa katika nafasi nzuri ya msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Umeutazama mchezo wa Simba dhidi ya Tabora, tuambie maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.